Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mr. Champagne pamoja na Kajala Masanja. Nimewambia bwana leo Mr. Champagne ataposti vitu vingi sana kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na Kajala Masanja. Na kweli jamaa anaposti vitu vingi sana. Na sasa hivi hapa bwana tunafahamu Kajala Masanja ni mtu wa gym gym. Tunafahamu Kajala Masanja ni mtu wa gym gym. Na Champagne bwana, ili kuendana na vibe la Kajala Masanja, basi ikabidi amtafutie gym nzuri, gym kali ambayo bwana ni safi sana pale Burundi. Na mwamba amempeleka Kajala Masanja. Unaona bwana, amempeleka Kajala Masanja wakafanye mazoezi asubuhi ya leo. Unaona bwana, asubuhi ya leo amempeleka Kajala Masanja wakafanye mazoezi. Jamaa anajaribu kutembelea ule upepo ambao HARMONIZE alikuwa anautembelea kwa Kajala Masanja. Asubuhi anampeleka gym, baada ya pale anampeleka kwenye waita breakfast, lakini pia baada ya pale lunch, mambo mengine yanaendelea. Unaona bwana. So yeah, kuna video ambayo kaweza kuiposti wakiwa gym, Mr. Champagne pamoja na Kajala Masanja wakifanya mazoezi. Unaona bwana, Mr. Champagne anaonekana mtu mwenye furaha sana. Yaani anaona dunia yote sasa hivi iko kiganjani mwake. Hakuna kitu utamwambia ndugu yangu. Hakuna kitu utamwambia Mr. Champagne. Jamaa ameshaona kabisa kwamba yes, hapa bwana mimi nishamaliza kazi. Baada ya kumpeleka gym, tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa kwenye caption akaja akaandika gym. Da, manake bwana wako gym. Huyu akaja akasema Kajala huyu ataua watu. Kwa sababu kwamba tumwambie ama tumwache, anyway akumbuke kinga. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha kuposti vitu hivi, sio poa, wacha watu wafurahie maisha, watu wazima hawa wanajua. Akaja akasema kwamba ndoo yako kwamba ndoo yako ya kwanza unaenda gym, ndo mara yako ya kwanza unaenda gym. Anasema juu ya Kajala Masanja ni hatari kweli kweli. Yakaja akasema kwamba kwa nini usimame kwa nyuma, sijapenda. Yakaja akasema huyo mwanamke atakuua na gym, kwa sababu kwamba wrong technique, body motion and posture wrong. Ya mwingine akaja akasema kwamba na wala habinogi, kwa sababu kwamba jana ulilala na viatu, hongera yako. Yakaja akasema kaka leo anaenda gym do. Hehehe. Yakaja akasema kwamba haya umempata, hakikisha unazama hadi uvunguni, usije asije akakuacha. Washenzi wamenielewa. Okay. Huyu akaja akasema kwamba nilitaka kukuelewa ila nikagundua mi sio mshenzi. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mwasi kwamba kiukweli mwasi huyo atakuua hatari. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba nakukubali sana kaka, umeshika nafasi ya HARMONIZE. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba happy Women Day. Yakaja akasema usimwogope Kajala Masanja, ni mpole tu kaka. Yakaja akasema kwamba papa Kajala umeshaanzisha rasmi gym. Yakaja akasema ni mwendo wa gym kwenda mbele, kwa sababu kwamba leo ni noma sana ise.
Kasa kwamba mapenzi bwana, unaweza kufanya kitu hujawahi fanya. Kasa kwamba bana wenye kwamba bwana wewe mwanaume ndo unaenda nyuma pako jamani. Huyu akaja akasema kwamba papa Kajala Masanja na madam. Kwa sasa kwamba hadi kwenye gym pamoja, penzi imekolea nazi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema mbona utajiua. Anasema kwamba Kajala Masanja ni mtu wa mazoezi. Akaja akasema kwamba mzee jigeuze nyama akikupa kwamba jigeuze chama akikupa game. Okay. Yakaja akasema kwamba mkongomani na gym wapi na wapi? Huyu akaja akasema kwamba utajiua kaka, huyo mama kashazoea gym. Sio wewe na hicho kitambi chako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, anasema Mr. Champagne umegeuka konde siku hizi. Kwa sababu kwamba yani wewe jamaa. Akaja akasema hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba dream comes true. Akaja akasema ndo mnatupikirisha, kwamba ndo mnatupikirisha, we love you. Kwa sababu kwamba gym hata siku moja hujawahi kwenda kaka. Kwa sababu kwamba cheza na Champagne wewe. Yakaja akasema kwamba subutu aki kwamba akikupa niko pale, okay. Yakaja akasema kwamba sijui Konde anatesekea wapi. Yakaja akasema kwamba huko gym na Kajala Masanja, si ndivyo? Kasa kwamba ndo huo anaanza kwamba ndo hivyo naanza gym. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba hongera sana kaka, ndoto yako imekamilika. Kwa sababu kwamba unazidi kukomesha wenye chuki, bwana usimwache arudi Tanzania. Yakaja akasema we mzee upo serious sana ujue. Yes, tunajua ni matani kumbe unafanya kweli. Kwa sababu kwamba naona mambo yote ni sawa kwanza hadi kuanzia kwamba kwanza hadi cheni ya shingo ni moja inafanana. Champagne huyo demu ataweza, utaweza tu, ni mtu wa gym. Kwamba huyo demu utaweza ni mtu wa gym. Anasema yeye na wewe na gym wapi na wapi? Una mwili tu upo fresh. Sasa naona gym utaweza, una pumzi kaka, jitahidi sana. Kajala Masanja anapenda maboys wa gym. Kwa sasa kwamba Mr. Champagne umkule huyo, mastaa wa bongo si wagumu, ni wali maharage ya Mbeya, maji mara moja, lakini utumia kinga, maana kuna mtu kapima juzi. Yakaja akasema kwamba Mr. Champagne, natumaini Kajala Masanja harudi tena Tanzania, lazima tuhakikishe tumemwoa. Sasa kwamba Champagne wale wako uje umlize dada yetu Kajala Masanja, tutakufata huko Burundi kwa fimbo. Kwa sababu Mr. Champagne, utaendaga mbali bro, uko nyuma ya Kajala Masanja kabisa, naona kila kitu inatimia hapa hapa duniani. Do. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.